ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أولا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli ala Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi barik sallama. Fabad, swali lipo wazi sana na baadhi ya wanazuoni wamejibu kama ulivyoliuliza. Yani kuna baadhi ya wanazuoni swali hili limejibiwa hivi hivi kwamba inafaa kufanya hivyo, kwa maana kuwa wako baadhi ya wanachuoni ambao wamekubaliana na hili kwamba inafaa kumstarehesha mwanamke katika njia hiyo, lakini kwa mujibu wa Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na msijiingize wenyewe kwenye kuangamia. Unajua, masala mengine sheria haijazungumza direct hivi kwamba hili usifanye kadha, lakini baadhi ya wanachuoni ambao wameswihisha wameegemaa kwamba hakuna dalili ambayo imeharamisha moja kwa moja, lakini sisi ambao wao ambao wameswihisha wametumia dalili hiyo kwamba hakuna dalili ya wazi ambayo inakataza kwamba usitumie ulimi kumstarehesha mwanamke katika kulamba labda sehemu zake nyeti kadha wa kadha, lakini Qur'ani inathibitisha ya kwamba mtu asijiingize katika madhara, na mimi nitajibu katika wajihaini, njia mbili. Njia ya kwanza ni kwamba haifai kwa sababu ulimi ni kiungo ambacho tunatumia kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia hii. Kama tunatumia kumdhukuru Allah Ta'ala, kusoma Qur'ani, kufanya adhkari, kwa ile kujikurubisha nako, mkono tu ukigusa nyeti unaambiwa uende ukachukue udhu, kisha ndio uendelee na taratibu nyingine. Usiniambie ulimi wako utumie katika masala hayo kisha uende ukafanya dhikri kwa ulimi huo. Mimi kwangu nasema sio ni kama ni adabu nzuri, lakini hilo watasema ni jibu jepesi jepesi. Jibu zito liwe hili kwamba hapo ni sehemu ambako yanapatikana madhara, watu wanapata maradhi ya kansa, wahlu majara. Hivyo kutokana na jambo hili lina madhara na mtu linaweza likamuondoshia maisha yake, kwa nini asiachane nalo? Hivyo basi, wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiingize wenyewe kwenye kuangamia. Inafaa kabisa kuwajibu sahihi la kumwambia mtu ambaye anauliza swali hili, je, yafaa kulamba nyeti katika njia hiyo?
Pamoja na msaada wa kuwafukuza mashaitani, awe sukani albaiti, khudami sihir, au yoyote yule, ummi subiani, au aina yoyote ya mashaitani katika mwili au nyumba, pamoja na msaada wa kuondosha njozi mbaya, pamoja na msaada wa kuondosha nafsi yenye kuishi katika hali ya kujitakia matatizo. Maana kuna watu ambao wao hata wakitibiwa bado hujiona bado wana maradhi, ila hali maradhi yamekushaondoka.
Pamoja na msaada wa kuondosha upepo wa sheitani ama kubatilisha uchawi, hata kama wakiwa walifanywa miaka mingi iliyopita.